Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, nakupigia asante sana. Last week nilikuwa nimekaa huko ukaniuliza unataka Mungu akufanyie nini? Nikakwambia mtoto wa ndugu yangu ako mgonjwa, nataka umuombee na biashara yangu. Wakaniambia Mungu atafanya hivyo. Nikapigiwa simu, sikuchukua. Kumbe ni sister yangu mkubwa alikuwa ananipigia simu. Kumbe walikuwa wamemleta huyu mtoto kwa hospitali. Alafu mvua ikaanza kunyesha. Nikawapiga simu nikawauliza ni nini? Eti tuko hospitali, uko wapi? Mimi nikamwambia mimi niko kwa kanisa nakuja. Pastor, nilienda kwa hospitali hapo Kisii level 6. Nikapata huyo mtoto amewekewa hewa, ako kwa ICU. Sasa nikashindwa nitafanya nini? Wamemwacha huko na mama yake, wao wameenda nyumbani. Kuna mwenye alikuwa hapo next mgonjwa akaniambia huyo mtoto kama huko uko na pesa yoyote enda tu mununulie dawa. Kwenda kuangalia daktari, daktari ananiambia kuna mgonjwa alikuwa next, tunashughulikia huyu huyu, tunakuja bado hajafikiwa. Nikaenda nikanunua dawa, kurudi huyo mgonjwa walikuwa wanashughulikia nikapata amekufa. Sasa na mimi hiyo ndio siku ya kwanza niliona watu wakiwa ICU. Mimi sijaienda kwa ICU. Sasa na mimi nikasema na huyu ni kwenda anaenda. Na hii madawa nimenunua ni pesa mingi, lakini acha tu. Nikawapea nikawaambia mimi nimeenda. Usiku hakuna mtu mwenye alikula. Kila mtu sasa tunategea simu. Ameenda ama ako hai. Siku mimi simu yangu nilizima. Na mama ukimpigia simu nyumbani, huyo ni nduru tu ataanza tu kupiga. Anajua huyu already ameenda. Ikifika kesho nikatoka nikaenda kwa hospitali nikapata huyo mgonjwa ametolewa ICU. Sasa ako hapo kwa kitanda anapewa tu madawa.
Mpe Yesu makofi mazuri. Kwa ufupi, saa hii yuko hai.
Sasa saa hii ako sawa, amepona. Hata alikuwa anafunguliwa leo. Leo wanipigia simu niende kwa hospitali, mimi nikawaambia mimi naenda kanisa kwanza.
Mpe Yesu makofi mazuri.